Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliye mwanafamilia wa chaneli ya Uweponi TV, nikukaribishe tena tujifunze maneno ya Mungu. Lakini leo nitaongea kwa habari ya somo linasema jambo muhimu la kufanya ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kijana, yapo mambo ya kufanya, lakini lipo jambo muhimu sana ambalo unatakiwa kufanya unapokuwa kijana. Jambo ambalo ni muhimu sana unalotakiwa kufanya unapokuwa kijana ni kuwa na maamuzi sahihi, yaani kufanya maamuzi sahihi. Unapokuwa kijana ndio wakati pekee ambapo unaamua au unapanga maisha na namna gani utaishi na mahali gani utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa umeshakuwa mzee ndio ukapanga staili ya kuishi. Huwezi ukawa umeshakuwa mzee ndio ukawaza kwamba sasa niende nikatafute mji fulani ndio niishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa kijana ndio wakati pekee na wakati sahihi pekee ambao unaweza ukawa na maamuzi, lakini hayo maamuzi ni lazima yawe sahihi kwa wakati sahihi ambao ni wakati wa ujana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kijana ndio wakati sahihi wa wewe kuoa, ndio wakati sahihi wa wewe kumtumikia Mungu, ndio wakati sahihi wa wewe kuhakikisha kwamba mambo unayoyafanya, mambo unayoyatenda yawe ni mambo ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kijana ni lazima uwe na mambo ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kwanza tusome kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 24. Tuone maandiko yanasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kijana mtu mzima, ni lazima kuna mambo ambayo utaachana nayo na kuanza mambo mengine mapya ambayo yatakuwa ni mambo ya baraka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asilimia kubwa vijana wenzangu, tunapokuwa vijana tunasahau kabisa habari ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi, bali tunaishi kwa kufata mikumbo ya watu. Tunaishi tukiwa na dharau nyingi ndani ya vichwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo napenda nikushauri kijana mwenzangu kwamba unapokuwa kijana ndio wakati peke yake wa kuwa na maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo muhimu la kufanya unapokuwa kijana ni kuwa na maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na maamuzi sahihi, kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie ukiwa kijana. Kwanza kabisa, kuchagua yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kijana, lazima uhakikishe kwamba unachagua yaliyo mema. Yaliyo mema ni yapi? Mambo yaliyo mema ni pamoja na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati peke yake wa kumtumikia Mungu ni pale unapokuwa kijana. Maana mzee kama mzee hawezi kukimbia vijiji na vijiji kupiga injili ya nyumba kwa nyumba. Mzee kama mzee hawezi kupiga baskeli kilomita 30 kwenda kuhubiri injili, lakini wewe kijana una uwezo wa kuendesha baskeli kilomita 50 kwenda kupiga injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuchagua yaliyo mema ni wakati ukiwa kijana, ni lazima uchague yaliyo mema ambayo ni pamoja na kumtumikia Mungu, ni pamoja na kufanya kazi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unapokuwa kijana ni wakati peke yake ambao ndio unaweza ukayatenda ambayo yatakuwa ni akiba au hazina ya wakati ambao utakuwa tayari umekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siku inakuja utakapozeeka, utaanza kuwa kama hao watoto unaowatazama. Utakuwa ni mtu wa kukaa ndani, unaanza kuitwa na watoto ambao sasa ni wajukuu zako. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mjukuu wako anakuja anasema, babu, unakunywa uji. Bwana Yesu asifiwe. Unakunywa uji na umeshakuwa mtoto tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kwamba ulikuwa kijana hapo nyuma, unapewa uji mara unaanza kulalamika na wewe kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba wakati ambao umepita yamkini ya kufanya maamuzi ambayo ni sahihi juu ya maisha yako. Maana wakati pekee ambao unaweza ukachagua maisha ya kuishi ni wakati wa ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine, nidhamu kwa watu wote. Unapokuwa kijana ni lazima uwe na nidhamu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu kwa watu wote, ni lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni pamoja na matumizi mazuri ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kijana lazima uwe na matumizi mazuri ya muda. Si kwamba unalala unaamka haujui siku hiyo utafanya nini, halafu wewe ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kijana unayejitambua unalala ukijua Mungu akiniamsha mzima, Mungu akiniamsha salama, basi nitaamka, nitakwenda kufanya jambo moja mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana wengine unakuta anaamka, yani hana nidhamu ya muda, hana nidhamu hata kwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akiamka asubuhi, yamkini wengine unakuta bado ni kijana lakini anaishi kwao. Wewe kijana ambaye unaishi kwenu, jaribu kuondoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inuka, nenda ukajitegemee. Maana hata maandiko yanasema unapokuwa kijana, kijana ndio mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba ninaongea nanyi vijana kwa sababu najua mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Mzee hawezi akaanza kupambana na ibilisi kwa kuhubiri neno la Mungu, kwa kuitangaza habari njema, lakini wewe kijana waweza kuyatenda hayo ndapo utakuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo wewe kama kijana ni lazima uzingatie ni kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ni lazima ujifunze kuweka akiba, maana hiyo akiba yako ndiyo itakayokusaidia siku za baadaye. Sio akiba ya pesa tu, weka akiba hata ardhi. Nunua maeneo ukiwa kijana, jenga majumba, wekeza kwenye elimu yako ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Weka akiba yako, weka akiba ya miradi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hata utakapokuwa mzee utaishi kama uko peponi, maana hautopata shida, hautohangaika kutafuta. Tayari umeshakuwa mzee, maana ulitafuta ukiwa kijana na ukaweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wa 9. Tuone unasemaje hapo. Zaburi ya 119 na mstari wa 9. Maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, utaisafisha njia yako kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utalifuataje neno la Mungu? Utalifuata neno la Mungu pale utakapokuwa unazitii amri za Mungu, unazitii sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Hebu ongezea kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 1. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kijana ni lazima uzishike amri za Mungu, uzifuate sheria za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaweza ukatoa maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakushauri wewe kijana mwenzangu, hebu kuwa mtu ambaye wa kuchagua yaliyo mema, kuwa mtu wa nidhamu kwa watu wote, kuwa mtu wa kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia hayo mambo matatu, hakika utaona mabadiliko juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo kijana mmoja ambaye alikuwa tayari ameshakuwa ni kijana, lakini alikuwa bado anaishi nyumbani. Hakuwaza kwamba wakati tayari umefika wa yeye kuwa na maamuzi sahihi, ambao ni pamoja na kuondoka nyumbani na kwenda kuanza maisha yake. Akajikuta anaingia katika migogoro na ndugu zake, katika migogoro na wadogo zake, maana wadogo zake wanakuwa wapo mashuleni, yeye anakuwa yupo nyumbani. Wakirudi hata kama chakula hakikuachwa, wanaishi kama labda ndugu yao amekula amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale unapochukiwa na wadogo zako, nachukiwa na ndugu zako, wakiishi kwamba unawanyanyasa, lakini kumbe haufanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama kijana ambaye tayari umefikisha umri wa kuweza kujitegemea, jaribu kuanza maisha yako binafsi, huku ukimtanguliza Mungu, huku ukiwa ni mtu wa nidhamu kwa watu wa rika zote, huku ukiwa ni mtu wa kuweka akiba. Ni lazima utayaona mafanikio katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo imempendeza Mungu nikushirikishe kijana mwenzangu, kwa jaribu kumtumikia Mungu ukiwa kijana. Jaribu kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi ukiwa kijana, maana wakati pekee wa kuweka akiba wa kumtumikia Mungu ni wakati wa ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye umeyasikiliza maneno haya ya uzima, lakini Mungu akaendelee kukutia nguvu katika kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi. Mungu akaendelee kukuinua ili nawe ukapate akiba ya kuweka. Mungu akakuinue ukawe na nidhamu kwa watu wote, uwe na nidhamu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanapata pesa lakini hawana nidhamu kwenye pesa, wanakuwa ni watu wa kutapanya pesa. Maana pesa ukikosa nidhamu haiwezi ikatulia mikononi mwako. Ni lazima uwe na nidhamu ya pesa. Nidhamu ya pesa ni pale ambapo unaitoa kwa bajeti, unaitumia kwa matumizi mazuri, si matumizi ya ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikiliza maneno haya, na naendelea kukukaribisha kufuatilia mafundisho yetu haya. Ni mazuri na yatakujenga kimwili na kiroho pia. Mungu wa mbinguni akubariki.